Imetakiwa kuhakikisha kuwa fedha za NGAAF zinatumwa kwa wakati, kwani kumekuwa na ucheleweshaji na pia hakuna mratibu wa kaunti katika kaunti ya Machakos, huku mapendekezo yakihitajika kutumwa na kupitishwa kwa wakati. Wakazi wa kaunti ya Machakos wamekaa zaidi ya miezi miwili bila mratibu na kuna ada ambazo hazijalipwa. Akizungumza katika soko la Ikombe, eneo bunge la Yatta, kaunti ya Machakos, wakati alipokuwa akisambaza matangi ya maji, mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Joyce Kamene alizungumzia swala la bima mpya ya afya, akisema kuwa Wakenya wengi wanateseka na kuhangaika, huku baadhi pia wakipoteza maisha kwa kuwa mfumo huo haujaenda vizuri kama ilivyoratibiwa na hivyo kuhatarisha maisha ya Wakenya.
Tumepata maji mengi kwa nyumba, tunaona na tufanyia mpango mzuri.
Mvua inaendelea na tunaweka maji itusaidia huko nyumbani. Sasa kina mama tunafaitika sana.
Leo nafikiri tuko na lori zaidi ya 22. Nimesema the whole of this week tunatakiwa tupatiane 600 tanks, na nikiendelea kuomba serikali watuangalie, pesa ya NGAAF inachelewa sana, na apart of kuchelewa sana, tuko na issue na pande hii yetu ya Machakos County. Kwa sasa hata hatuna coordinator. Kuna mambo mengi sana tungekuwa tumefanya if tungekuwa na coordinator na funds zingekuwa zimereleasiwa kitambo.
Baadhi ya